2 aya ya 8 na ya 9. Na Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 22. Injili kama alivyoiandika Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambie wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Na tuombe. Fumba macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu ambao umetupa leo kusimama na kusema maneno yako ya uzima. Tunakuomba Mungu Roho Mtakatifu, simame, utuwezeshe Bwana, ututie nguvu, utujalize baraka na neema ya kuelewa na kupokea neno lako. Tazama Mungu, tumenyenyekea chini ya mbingu zako, tumenyenyekea e Bwana chini ya mkono wako wa kuume. Tunahitaji msaada wako na neema yako na nguvu zako. E Mungu, tunapoyatafakari maneno yako Bwana, tutafakarishe pamoja Bwana, tufundishe kwa njia ya neno lako la uzima. Nimesimama Bwana, siwezi kusema vile inavyopasa. Naomba uwezo wako e Mungu na nguvu zako Bwana zisimame pamoja nasi, utupe uwezo wa kuelewa na kufahamu. Mungu, nitumie kama upendavyo. Sifai Mungu kusema vile unavyotaka, lakini Mungu, kwa zamu hii niliyesimama wakati huu, naomba Bwana Roho Mtakatifu nitumie, ili Mungu watu wako wabarikiwe na neno lako, na ndipo Bwana jina lako litukuke hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Watu wa Mungu tuseme amen. Bwana asifiwe. Tupungiane mikono hewani namna hiyo, wote wanaobarikiwa na ibada hii. Niwashukuru waimbaji ambao tumekuwa kwenye ibada hii. Mungu amewatumia kwa viwango vyake, na mmesema na mmetufundisha, na sisi tunataka tuseme kwa kiwango hiki kwa ajili ya kusudi la Bwana na kujenga ufalme na mioyo ya watu wa Mungu waendelee kubarikiwa na kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutasema wazo kuu ambayo ni neema ya mbinguni. Sema neema ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Neema ya mbinguni ni nini? Kitu gani kinachoweza kutupa mafafanuzi kinachosema neema ya mbinguni? Ni upendeleo wa Mungu kwetu ambao hatukustahili. Ni maneno machache sana kwamba neema ya Mungu ni upendeleo wa kimungu tunaopata ambao wanadamu hatukustahili kupata huo upendeleo. Mungu ametupendelea kutupa Uzima wa milele, akamtoa mwana wake pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema kisha awe nao tele. Lakini kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba ingawa tulikuwa wenye kustahili hukumu, Mungu alitusamehe bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitusamehe bure, manake neema ni kusamehewa bila gharama. Ndio maana nimesema katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 2 aya 8 ya 9 anasema nasi tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mtu awaye yote akajisifu akasema mimi nimetia mkono katika kuokolewa. Neema ya Mungu ndiyo imetupa wokovu. Kwa nini? Hakuna mtu aliyemwambia Mungu niokoe. Hakuna mtu aliyekusudia kuwa Mkristo, lakini tumejikuta sisi tumeokolewa na tukawa Wakristo leo, na ndio maana tuko hapa tunamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hata mtu aliyeambiwa njoo kanisani, lakini ile neema ya Mungu ndiyo imekusukuma. Mahali pengine maandiko anasema katika waraka wa Paulo mtume kwa Tito anasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu nayo imefunuliwa kwetu, na hiyo neema inatufundisha kukataa mabaya. Ukiona ni Mkristo unaendelea vizuri, unaona unasimama, umeokoka, umekataa ubaya, umekataa dhambi, umekataa ulevi, umekataa uzinzi, ujue ni neema ya Bwana ndiyo imekufunika, sio kitu kingine. Asije mtu akajisifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunaokoka na tunakuwa kwenye viwango vya wokovu, inafika mahala tunaona kama Mungu ni wa pembeni, sisi tumefanya hayo kwa nguvu zetu, kwa sababu naomba kila wakati, kwa sababu nasali kila wakati, kwa kuwa mimi ni mwimbaji, nipo kila siku kanisani, na hesabu ni nguvu zangu na ni uweza wangu ndio unaoniwezesha ili mimi niitwe Mkristo. La hasha, Biblia imesema ni kwa neema tu ya Bwana ndiyo imetuwezesha tukafanyika Wakristo kama tulivyo leo. Mpigie Yesu mwenye neema hiyo makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asiwepo mtu ambaye anainua mabega na kujisifu na kusema kwamba mimi ndiye nimefanya haya, mimi ndimi nimefanya haya. Kuna watu wanafika mahala wanatoa michango mikubwa kanisani, wanafika mahala wanakuwa juu ya sheria ya Mungu. Hata injili ikihubiriwa wanaona kwamba hauwezi wakasikiliza neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndio wanaowezesha kanisa. Nataka nikwambie, unawezesha kanisa kwa sababu ya neema ya Bwana. Haleluya! Unatoa sadaka na mchango kwa sababu ya neema ya Bwana. Kuna watu ambao wanatoa sadaka kwa miungu mingine. Wewe ni nani ambaye upo leo unatoa sadaka kwa Mungu aliye hai, ambaye huyo Mungu amekuhesabia baraka na neema za kimbingu? Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye ni Mkristo ambao watu wengine wapo wanalewa baa? Wewe ni nani ambao kuna watu leo wana majina wanaitwa madanga? Wewe ni nani? Kuna watu ni wanaitwa majambazi. Wewe ni nani? Ni neema ya Mungu tuliyopewa pasipo kustahili, tukastahilishwa kwa njia ya Yesu aliyejitoa msalabani, akatoa sadaka ya Bwana, ya Mungu. Yaani Mungu alitoa sadaka ya Mungu. Hebu unaona hicho kitu cha namna hiyo? Akatoa sadaka ya Mungu. Mungu akatoa sadaka ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliyejitoa sadaka mwenyewe. Biblia inasema kule kuwa sawa na Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, akazivua enzi, mamlaka, heshima na utukufu. Yeye akakubali kupita kwenye tumbo la Mariamu, naye akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Biblia inasema hakuishia hapo, bali akakubali kunyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Sikiliza, wakati Yesu anapigwa mijeledi, wanamdhihaki, wanasema kama ni mwana wa Mungu jiokoe hapo, kama wewe ndiye Mungu kweli, hebu jitoe hapa. Tena useme ni nani aliyekupiga, tena useme ni nani aliyekushika. Wanamdhihaki kwa maneno ya ajabu, lakini yeye akanyenyekea.
Kwa nini? Tupate kuokolewa sisi tuliokuwa dhambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu zitazame hizo neema za Bwana alizotupa. Wewe ni nani kwa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tudumu katika neema, ni lazima tuwe tuna kitu kinaitwa kujali. Sema kujali. Ili tudumu kwenye hii neema ambayo Mungu ametupa, Bwana amejitoa akaamua kutuokoa. Ili tudumu kwenye hii neema, lazima tuwe na kitu kinachosema kujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujali ni kuthamini na kutambua au kuelewa kwamba kitu fulani ni cha thamani. Ili tujali wokovu tuliopewa na Bwana bure bila gharama, lazima tujue thamani ya wokovu huo uliotolewa, kwamba nidumu kwenye hii neema, nisiache hii neema, niishi kwenye hii neema. Lazima tutengeneze thamani ya kujali hiki kitu tulichopewa bure. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue na kuelewa kwamba nimepata wokovu bure, lazima niweke thamani kwenye huo wokovu. Lazima nithamini hiki nilichopewa. Lakini kuthamini ni njia ya busara. Kujali ni busara ya kushukuru au mtu wakati mtu amesaidiwa, umepewa kitu bure. Kuna watu wakipewa kitu yeye naona anastahili kupewa, wala hawezi akasema hata asante. Hamjawahi kuwaona? Bwana nipe soda, ukishampa soda naona anastahili kupewa soda. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hiyo soda umeifanyia kazi gani? Mbona huwezi ukasema asante? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukashukuru, huwezi ukasema asante, kwa sababu anayesema asante ameona uthamani wa kile alichopewa, kwamba nimepewa, mimi ni nani, nimestahili kitu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambia watu mahali napoenda kuhubiri kwamba ukinipa kitu kanisani, huwa naona uthamani wa Yesu huyo ambaye amekufa msalabani. Kwa mfano, mnapotutegemeza kanisani, huwa natazama uthamani wa Yesu aliyeshafanya hilo jambo. Kwa nini mimi ni nani? Watu yani mtu aache kula wali, yeye anaamua kununua mchele analeta kanisani. Kama sio mtu aliyeona thamani ya Yesu na yeye akasema hawa watumishi wa Bwana wamewekwa kanisani, mimi nalala njaa, wao wale. Uthamani tu ndiye ameuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi lazima nithamini uthamani wa Yesu aliyetuokoa akatuweka shambani mwake. Kama siyo Yesu, ni nani angekuwa mtumishi wake? Kama singekuwa Yesu, ni nani angekuwa mwanakwaya? Ungeimba wapi? Kama singekuwa Yesu, huo uzee wa kanisa ungepewa wapi? Lazima utuweke thamani ya kile tulichopewa na Bwana. Mpigie Yesu makofi. Bwana ametupa kitu cha thamani kwa neema yake bure. Kwa lazima na sisi tuweke kujali kwa kuonesha shukurani. Lakini kujali ni maneno ya kutoka moyoni ya shukurani. Yaani mtu anayejali ni mtu anayetoka moyoni kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa jumuiya ya Mtakatifu Yakobo nikawaambia, unawezaje wewe kuwa mwanaume halafu unasema unampenda mke wako na wakati humjali? Kuna wababa ambao wakienda vijiweni wanaagiza kitimoto kilo 3, anapiga zote peke yake. Ukikutana na mwanamume na mwanamke, vitu viwili tofauti, hawafanani, hawaendani. Kwa nini? Huyu anakula kitimoto, huyu anakula mchicha.
Uongo wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wa baba ni kaneno kagumu kagumu sana, nikaache. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa baba tuna tabia kama ya bata, si ndio? Bata yeye yani mtoto ameokota kitoweo, naye bata na yeye anataka amnyang'anye mtoto. Nachozungumza ni kuonesha uthamani na kujali kile ulichopata, kwamba mtu ambaye anathamini habari za wokovu huu lazima ufanane na mama ambaye anabeba kitumbua kutoka pasiasi, huku ana njaa tumboni, anamletea mtoto. Ndivyo tunapaswa kujali wokovu huu, tujifunge mkanda kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Sikiliza, tukimjali Bwana hakuna kusema michango imezidi, hakuna kusema unajua ibada zimekuwa nyingi. Haleluya! Kujali ni kushika kitu kwa heshima, unakishika kwa heshima. Unamjali mume wako, unamshika kwa heshima. Kuna wamama mnabaki mnalia. Kwa nini? Kwa sababu hamshiki kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bado nasema nimerogwa, hujarogwa, umejiroga mwenyewe, kwa sababu mume umempata, ila huonyeshe heshima. Wakati ambapo hujaolewa ulikuwa unaoga mara tatu kwa siku, sahihi unaoga siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hujaolewa kwake ulikuwa unampigia simu unasema baby my dear, sasa hivi unamuita kwa jina lake. Haleluya, Bwana asifiwe. Wewe ni nani uliye na mume leo, na wakati kuna watu bado wanaita mamshangazi huko nyumbani hawana waume? Kwa nini usiweke heshima na kujali hicho ulichokipata ili Bwana atukuke? Haleluya! Onyesha heshima kwa kitu ambacho umekipata kwa neema. Kuna watu wanajidai, unajua, na uzuri unachangia. Kuna wazuri leo wanajiuza kwenye mitandao. Kwa nini wewe usionyeshe heshima hata kumshukuru Mungu na kutoa sadaka kwa Bwana na kusema mimi ni nani sasa niwepo kwenye ndoa hii? Mimi ni nani sasa niitwe mke wa mtu? Mimi ni nani sasa niitwe kwa jina hili? Mbona watu wengine wana majina mabaya? Nataka nikwambie, kuonyesha heshima ni moja ya kujali kitu ambacho umepata. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Waebrania sura ya pili, barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Waebrania sura ile ya pili aya 3. Waebrania. Kwanza nianze katika Injili ya Mathayo. Sisi tumeokolewa kwa neema. Sikiliza, wakati nafuatilia niliona ya kwamba kumbe waliokuwa wanastahili uzima na wokovu wa Yesu walikuwa ni Waisraeli, lakini Yesu alipokuja kwao Waisraeli waliona ni kitu cha kawaida, wakaona haina maana huyu mtu, wakamtenda wanavyotaka. Lakini Yesu akaona kwa kuwa wamenikataa mimi nawageukia wengine. Neema ya Bwana ikaja kwetu wa mataifa. Sikiliza, nataka nikwambie uone uthamani wa Yesu Kristo aliyekuokoa wewe, na uone neema ya Bwana iliyo ya ajabu. Yesu alikuwa amewatazama Waisraeli, lakini akatugeukia na sisi akasema, nataka niwaokoe na hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akatoa mfano wa tajiri aliyetengeneza harusi. Alipotengeneza harusi yake, Biblia inasema yeye akawalika bila kuweka kamati ya harusi. Tangaza kadi za viwango, si mnaelewa kadi za matajiri hapa mjini, mnaelewa kadi za matajiri.
Ukienda ukialika kwenye kadi sherehe ya matajiri, nataka nikwambie, tukipata mwaliko hapa watajiri, halafu kabla hujaenda kula unaziona buffet za ile sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalipa nauli na kila kitu kwa sababu unaangalia buffet. Kuna buffet ambazo wanazitengeneza, kuna watu wanatengeneza wakina Fosi wanaelewa, maana ndio wataalamu hapa mjini kutengeneza sherehe. Kuna harusi ukiitengeneza huwa haiumizi kichwa, maana inajitosheleza. Sasa huyu bwana alikuwa na harusi imejitosheleza, lakini kilichoshangaza walioalikwa hawakwenda. Naye akajiuliza kwa nini hawakwenda? Yesu anasema ufalme wa Mungu umefanana na tajiri aliyeweka harusi. Mungu ameachilia wokovu duniani, lakini bado watu wanaona kawaida. Injili inahubiriwa wanaona kawaida, maneno yanasema wanaona kawaida, wala kujali hawajali. Wanakuwa kama hao watu walipoalikwa harusini. Biblia inasema yule mtu akasema, nendeni njia panda mkawalete watu ambao hawakustahili wawepo kwenye sherehe hii, muwalete tuitengeneze sherehe. Wakaja na sherehe ikaendelea, na ndivyo ilivyo leo. Walioalikwa mbinguni hawakuwa na mlango wa mbinguni, tukageukiwa sisi.
Wewe ni nani leo kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya pili, sura ya 3 aya ya 2. Waebrania sura ya 3 aya ya 2. Neno la Bwana linasema, sura ya 2 aya 3. Sura ya 2 aya 3. Neno la Bwana linasema, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu huu? Tutapataje kupona tusipoonesha thamani ya wokovu tuliopewa? Kitu gani ambacho kitafanya tumwambie Bwana kama hatuwezi tukaonyesha thamani, tutapataje kupona? Anasema kwa hiyo imetupasa
kuyaangalia zaidi hayo
yaliyosikiwa, tusije tukakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lilinenwa na malaika likawa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu tuliopewa na Bwana? Utapataje kupona wewe unayehubiriwa Injili? Uokoke, uache tabia mbaya, bado huonyeshi kubadilika. Kuna watu wamejibinafsisha kanisani, yani wao ni wao, hawasemi.
Nisikilize, kwa sababu una miaka 40 kanisani usihubiriwe Injili, wewe ni nani? Unafikiri utapona?
Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri utapona? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo hamiliki, utapona? Kuna wengine ni wazee wa kanisa, hawajali mambo ya Mungu, mtapona? Hatutakwenda mbinguni kwa sababu ya cheo, tutakwenda mbinguni vile tulivyothamini wokovu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukapona na ghadhabu ya Bwana kama hatuwezi kujali.
Kujali ni roho ya kimungu.
Usipokuwa na roho ya kujali, utakuwaje? Huwezi kupona hata siku moja. Mungu hawezi akakuacha.
Kuna watu Ni magaidi, sio wakina Osama, ni magaidi kanisani, ni Osama bin Laden kanisani. Hawaambiliki wala hawasemwi. Ukisema ndio umejawa lawama, utapataje kupona usipojali neema hii? Kuna wakati hakuna kuokoka tena. Wokovu ni leo. Unaposikia habari njema, hakuna wakati ambapo utasema naomba nisamehe, haitakuwepo. Wakati wa kuokoka ni sasa, wakati wa toba ni sasa, wakati wa kwenda mbinguni ni sasa. Wewe mbona huambiliki? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunasali tuzikwe vizuri, halafu ukizikwa vizuri iweje? Ikusaidie nini? Ndio maana unakuta Wakristo wengi wamo kwenye jumuiya. Kuna watu wako kwenye jumuiya hawaji kanisani. Tunatangaza ibada za Jumatano, vipindi katikati mwa wiki, tuje tumulilie Mungu wapendwa, tusikie neno la Mungu. Watu hawajali. Kwa nini naenda kwenye jumuiya? Najua jumuiya ndio watakaonisemea. Sasa wakikusemea tukakupa stahiki, itakusaidia wapi? Swala la kwenda mbinguni ni mtu binafsi, vile ulivyoshika Injili na kuijali na kufanya maagizo ya Bwana, ndipo utapokelewa mbinguni. Mpendwa, hatutakwenda mbinguni kwa tiketi ya mtu mwingine, kila mtu atashika ya kwake. Na Biblia inasema wale waliookolewa Bwana atawapisha mlangoni, wakipiga saluti mbinguni. Sikiliza, unapita kama mheshimiwa. Kwa nini? Ulijali wokovu wa Bwana uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunatanguliza umaarufu tulio nao. Kuna watu tunatanguliza maisha mbele kwenye mambo ya Mungu. Pia amesema kwenye somo la pili, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ili yeye awakuze kwa wakati wake. Nyenyekea chini ili uone baraka za neema. Kama ni mwimbaji, nyenyekea chini uone baraka. Kuna watu mmejificha kwenye nyimbo. Sikiliza nikwambie, hakunaga wimbo utakao kupeleka mbinguni, haipo. Haleluya! Mpendwa, mbona wewe hauji kwenye jumuiya? Mimi mwana SPC, SPC itakupeleka mbinguni. Kujali kunatengeneza wewe ukae tayari wakati unamsubiri Bwana. Tupo wakati wa neema, lakini ipo wakati neema itafungwa. Upo wakati hutasikia maneno haya mpendwa. Uko wakati hutasikia Mungu anahubiri Injili. Uko wakati ambapo hutayatafuta maneno haya, hutayaona. Kwa nini? Neema itafungwa, wala hakutakuwepo tena maneno yakihubiriwa. Biblia inasema watu watakwenda kila mahali wakitafuta neno la Mungu, lakini hawataliona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tuko bize, na sasa hivi niko nahubiri, wengine wako wanaperuzi kwenye mitandao, wengine wanachati, wengine wanatuma meseji, wengine wamo kanisani wanafanya biashara kwenye mitandao. Haitakusaidia biashara yako siku Bwana akija, haitakusaidia kazi yako. Kuna watu tumejali kazi kuliko Mungu, haitakusaidia. Nataka nikwambie, kitakachokusaidia ni vile ulivyoamua kumjali Bwana na kuona uthamani wake na kumtumikia kwa kiwango chake. Biblia inasema heri mtu yule asikiae na kutenda. Unatenda kwa kiwango gani wakati unasikia? Simama na tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unasikiaje wewe? Unaelewaje wewe? Unapokeaje wewe wakati injili zinahubiriwa? Kuna watu walishafunga mawazo ya kuhubiriwa. Mimi nishahubiriwa. Wengine wanataka wahubiriwe na viwango vya PhD kwa sababu ya wasomi, na wengine hapa tuko tunahubiri wako wanachambua maneno na Kiswahili ninachokitumia. Haitakusaidia hicho. Kitakachokusaidia ni kupokea neno la Bwana kwa moyo wa kujali na kusema kwa kweli nimesikia habari njema,
Utukuzwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote Bwana vijazavyo. Tunakuomba Mungu kwa njia ya neno hili watu wako wapokee na kuelewa kile ambacho Mungu umekusudia kwao, kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.